Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye semina yetu ya safari hii tulikuwa tukiangalia nafasi ya neno na Roho Mtakatifu katika kutusaidia kuliishi na kutembea katika kusudi la Mungu la kuzaliwa kwetu. Siku tatu za kwanza tukaangalia kwa habari ya neno na mwitikio ambao unautegemea toka kwako kwa zile semina za siku tatu za kwanza ni kuiamsha upya maisha yako ya usomaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisome neno ukiwa na wakati, bali tengeneza wakati wa kusoma neno kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ni kitu cha ajabu sana, inaanza kukushirikisha tabia au asili ya uungu. Petro wa pili sura ya kwanza, naamini mstari wa 3 na wa 4, anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa wema wake na utukufu wake mwenyewe. Mstari wa 4 anasema pamoja na hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwa hizo tupate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, tukiokolewa na uharibifu uliopo duniani. Kwa hiyo neno la Mungu lipo ili likushirikishe tabia ya uungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu na Mungu ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisisitize sana usomaji wa neno. Nisaidie kumsisitiza jirani yako usomaji wa neno. Kama huna Biblia nzuri, ndugu yangu, hakikisha una Biblia nzuri. Kati ya vitu vizuri unavyohitaji kuwa navyo ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zinakuja watu watatafuta neno na halitakuwa linapatikana. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho neno linapatikana kwa wingi, lijaze ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka jana tukaanza kuangalia nafasi sasa ya Roho Mtakatifu katika kutusaidia kutembea katika kusudi la Mungu kwa ajili yetu. Amen. Na jana tulipoishia, tuliishia kitabu cha Waamuzi pale, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 14, na tulianza kusoma mstari wa 19, alafu muda wetu ukaisha. Tunafahamu unapofuatilia maisha ya Samson, Wafilisti walitafuta kumdhibiti Samson na kila njia waliotumia kumdhibiti ilishindikana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakamtumia, walitafuta udhaifu wake ni upi, wakajua kwamba Samson ana udhaifu na wasichana wazuri, wakamtafuta msichana mzuri miongoni mwa Wafilisti anaitwa Delila. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu msichana Delila akapewa jukumu la kutafuta kujua siri ya nguvu za Samson. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kutafuta kuijua siri ya nguvu ya Samson, siri ya nguvu ya Samson haikuwa nadhiri aliyoiweka. Amen. Ile nadhiri aliyoiweka ilisaidia kutunza siri ya nguvu yake. Amen. Siri ya nguvu ya Samson ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu alipomwacha Samson akawa kama mwanadamu mwingine yeyote. Kwa hiyo utofauti ambao tunauona katika maisha ya Samson yalisababishwa na Roho Mtakatifu. Uwezo wa Samson wa kumrarua mwana simba kama vile anararua mwanambuzi ililetwa kwake na Roho Mtakatifu. Ile Samson kupiga wanaume 30, kufanya kazi ya wanaume 30 kama mtu mmoja, ililetwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mambo hajaandikwa tu, yameandikwa ili kuweka kiu ndani ya kila mmoja wetu kutamani Roho Mtakatifu katika maisha yetu awe zaidi ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako iwe zaidi ya kutoa machozi na kulia na kusema haleluya na kunyanyua mikono. Sasa Roho Mtakatifu kila akija juu yako unalia, unanyanyua mikono. Ukiwa ofisini anakuja juu yako ili ulete solution, unaanza kulia, unaanza kunena kwa lugha, unaanza kunyanyua mkono. Ngoma itakuwaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana maandiko yanasema Kwamba roho ya unabii inatii nani? Manabii. Lazima uwe na uwezo. Nisaidie kumwambia jirani yako, lazima uwe na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na uwezo wa kuhandle uwepo wa Mungu unapokuja juu yako. Amen. Kwa sababu kuna ile uwepo wa Mungu ndani yako, kuna uwepo wa Mungu juu yako, na hivi vyote vinakuja kwa sababu tofauti. Kila uwepo wa Mungu unapokuja juu yako, unakuja kwa ajili ya kuleta solutions. Sasa ukija kwa nguvu juu yako, unaanza kutetemeka, unaanza kunyanyua mkono, unaanza tete kunena kwa lugha. Ofisini ukifanya hivyo, ndugu yangu, utarudishwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au umepelekwa mahali kwa sababu wewe najua karibu wote hapa mnakuwa trained kuwa walimu. Unapelekwa mahali. Na naomba niseme kitu kimoja. Mstakabali wa kiwango cha elimu katika nchi yetu inawategemea nyie. Na wengine wote wanaosoma degree kama za kwenu nchi nzima ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni wao tu wa pekee, wao tu wa pekee ndio ambao wana roho wa Mungu. Na kwa sababu wao tu ndio wana roho wa Mungu, wao tu ndio suluhisho la changamoto zilizopo katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuhandle uwepo wa Mungu. Nisaidie kumwambia jirani yako kuwa na uwezo wa kuhandle uwepo mkubwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unajua kama kwa ghafla hapa uwepo wa Mungu ukitembea kwa nguvu, tutakuwa hatusikilizani tena. Wakati tunafundisha kuna wengine wataanza huko katikati huko. Lazima tuwe na uwezo wa kuhandle uwepo wa Mungu, kwa sababu ndio huo unakuja juu yetu kusababisha majawabu ya ajabu kama ambavyo ulikuja juu ya Samson. Fikiria Samson, roho wa Mungu anakuja kwa nguvu juu yake ili amrarue mwana simba, alafu anaanza kunyanyua mikono na kuabudu. Simba atamrarua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani simba atamrarua yeye. Au Yusufu amekuja mbele ya Farao, roho wa Mungu anakuja juu yake atafsiri ndoto, alafu anaanza kunena kwa lugha. Anasema niondoleni huyu chizi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na uwezo wa kuhandle uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema kwenye Waamuzi 14, hebu tuende tena Waamuzi 14:19. Bwana Yesu asifiwe. Na unakumbuka hata Daniel alipokuwa anamuomba Mungu amkumbuke kwa mara nyingine. Wewe unafikiri alikuwa anamuomba Mungu amkumbuke kwa sababu gani? Alikuwa anamuomba Mungu amkumbuke kwa kumrejeshea roho wake. Amen. Akashika tu zile nguzo za hekalu, akazisukuma zikaenda kwa roho wa Mungu aliyekuwa juu yake. Kwa roho wa Mungu anakuja kutusaidia kuleta majawabu. Hii mambo ya kwamba tunafikiri Ukristo ni kitu cha kanisani peke yake. Lazima nyie na wengine ambao nakutana nao katika huduma na wengine na watu ambao wanasikiliza hizi clip, karibu watu 17,000 na zaidi wanapokea hizi clip kila zinapotolewa zikienda hewani, watu 17,000 na zaidi wanapokea mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mimi sijui wengine wangapi wanapokea kwa kushare. Amen. Sasa ni lazima Roho Mtakatifu atoke kanisani aanze kuingia mtaani. Na hawezi kuingia mtaani kama mto. Anaingia mtaani akiwa amebebwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu. Je, wewe uko tayari roho wa Mungu akujilie kwa nguvu ili kuleta majawabu ambayo nchi kama za kwetu hizi za Africa zinahitaji sana katika zama hizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema naye akatelemkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira yake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Kwa hiyo tunaona kwamba huyu Roho Mtakatifu alipokuja juu ya Samson, alikuja juu ya Samson na kumpa superhuman strength. Labda tuseme kwa mapana zaidi, alimpa superhuman abilities. Kwa hiyo nguvu za kawaida za misuli ya Samson zikaongezeka maradufu. Roho wa Mungu akija juu yako, chochote kile ambacho unacho, nguvu na uwezo wake vinaongezeka maradufu. Kama ni ufahamu wa kichwani unaongezeka maradufu. Kama ni skill fulani inaongezeka maradufu. Roho Mtakatifu anakuja juu ya maisha ya mtu ili kuongeza uwezo wake maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu tuende kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 15.
Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14 na mstari wa 15. Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14 na mstari wa 15. Biblia inasema alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Yaani walipiga kelele kama kushangilia kwamba tumempata adui yetu. Anasema ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto. Sasa kamba ambazo walimfunga Samson mikono, walimfunga ili kumlimit, ili kumwekea mipaka, ili kumzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini roho wa Mungu alipokuja juu yake akabreak hiyo limitation kwanza, akabreak hivyo vifungo kwanza. Sasa sipendi tuangalie hili swala la kamba ambazo alifungwa mkononi mwake kama kifungo cha kawaida. Napenda tuangalie kamba alizofungwa Samson, kwa sababu mikono yake ndo alikuwa anatumia kupigia watu. Amen. Upako wa Mungu ulikuwa ukija juu ya maisha ya Samson, ulikuwa unasababisha mikono yake ifanye kazi kwa namna ya ajabu. Amen. Sasa ile mipaka wamefunga mikono yake ili kulimit mikono yake. Lakini Roho wa Mungu alipokuja kwanza, kitu cha kwanza alichofanya aliondoa hiyo limitation, aliondoa huo mpaka, hicho kizuizi ambacho kiliwekwa ili kuzuia eneo la gifting ya Samson isionekane kwa utimilifu wake. Kila mmoja wetu ana eneo lake la kupakwa mafuta. Kila mmoja wetu ana eneo la kipawa, ana eneo la ustadi wake, ana eneo la karama yake, ana eneo la talanta yake. Lakini inawezekana kwa sababu za kihistoria, kwa sababu za kimazingira. Saa zingine watu wanafundisha kwa sababu ya vitu vya kurithi. Hicho ulicho nacho kikawekewa mipaka. Akija Roho wa Mungu juu yako, anaondoa mipaka yote, iwe ya kihistoria, ya kimazingira, iwe ya kurithi, inaondolewa ili hicho kipawa kiweze kuwa maximized. Huo uwezo ulionao uweze kuwa maximized. Sema pamoja nami, na kuhitaji Roho Mtakatifu. Sema tena, na kuhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunakumbuka jana, anakuja katika maisha yetu na power, anakuja katika maisha yetu na ability, anakuja katika maisha yetu na efficiency, anakuja katika maisha yetu na might. Vikija hivyo, hakuna laana inaweza kukuzuia. Huwa ninasomaga habari za yule ndugu Mgerasi, si mnamfahamu kwenye Biblia, ambaye alikuwa na roho chafu. Amen. Wakajaribu kumdhibiti kwa kumfunga kwa minyororo, lakini kwa roho chafu akakata minyororo. Alafu unaniambia naweza nikawa na Roho Mtakatifu alafu nikawa na minyororo ya kiroho ya kunizuia? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yule Mgerasi minyororo ya asili alikuwa anaikata. Na unajua hivyo, unafahamu mnyororo wa chuma huwezi ukakata. Yaani mwanadamu wa kawaida akifungwa na mnyororo wa chuma hawezi kukata. Lakini pepo akampa superhuman strength, akakata ile minyororo. Alafu unaniambia ai, nimeokoka na Roho Mtakatifu, alafu kuna laana inaweza kanizuia. Hebu mwambie jirani yako, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shida tulionayo watu tuliookoka, kuna kitu Yesu alituelekeza tukifanye baada ya kuokoka, hatukifanyi, alafu tunafanya vitu ambavyo hata maelekezo kwenye Biblia hamna. Bwana Yesu asifiwe. Alisema tuendelee katika neno lake. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kuendelea katika neno lake tutaifahamu kweli, na hiyo kweli itatuweka nini? Huru. Mtu wa Mungu aliyeokoka anafungwa kwa sababu moja tu. Anafungwa kwa sababu kuna kitu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, ukichukua kuku ukamfunga mguu, alafu kamfunga mahali ili asiwezi kuondoka, yule kuku atajitahidi sana kuondoka katika kile kifungo, atajitahidi sana kuondoka, lakini ile kamba inamzuia. Lakini itafika mahali kile kifungo kitahama toka kwenye kamba kitaenda kichwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi kwamba ukienda ukifungua ile kamba alafu kachona tu mstari, akiona ule mstari anajua nimefungwa. Kwa hiyo hajitahidi hata kuondoka, wakati kamba ilishaondoka siku nyingi. Sasa kifungo hakiko kwenye uhalisia, kifungo kiko kichwani. Kwa kila mmoja aliyeokoka, kama kuna kifungo kinamtesa, sio halisia, iko kichwani.
Yaani kimekaa kwenye maisha yako kwa muda mrefu kabla hujamjua Yesu, kiasi kwamba wewe ndio umeona sasa wewe ni wa kufungwa kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Roho Mtakatifu tunamuona hapa alipokuja juu ya Samson, kamba ambazo zilikuwepo mikononi zilikatwa. Sasa kamba hizi au limitation inaweza ikawa kwenye ufahamu wako, limitation inaweza ikawa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, lakini kazi moja ya mambo yanayotokea Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anakuja juu yako ili kuondoa hiyo mipaka uliowekewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Mstari wa 15, naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Yaani ukiangalia katika uhalisia wake, mfupa, taya ya punda, taya mbichi ya punda, ikionyesha kwamba sio siku nyingi huyo punda alikuwa amekufa. Haiwezekani ikawa silaha dhidi ya mikuki, panga, dhidi ya chepeo za chuma, dhidi ya ngao, haiwezi ikawa silaha. Lakini upako wa Mungu unapokuja juu yako, upako wa Mungu unakuwa innovative na unakuwa creative. Inakufanya unakuwa innovative na creative. Na kama kuna mahali ambapo tunahitaji innovation, kama kuna mahali ambapo tunahitaji creativity, tunahitaji kuwa na roho ya uvumbuzi, tunahitaji roho za kuimprovise tulichonacho ili kusababisha matokeo yale yale ambayo tunatamani, ni katika nchi za Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuendelea kulalamika kuhusu vitendea kazi duni. Hatuwezi kuendelea kulalamika kuhusu miundo mbinu duni. Lakini lazima tuanze kujua jinsi ya kutumia tulichonacho ili kuweza kufika kule tunakotamani tufike. Musa aliposema wataniaminije, akaulizwa una nini mkononi? Mungu akatumia alichonacho mkononi. Alichonacho mkononi. Nchi za Afrika zitabadilika kwa kuanza kutumia tulichonacho mkononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya vitu ambavyo vimenibariki sana kuhusu awamu ya 5 ya uongozi katika nchi hii ni kile ambacho inafanya kwa habari ya rasilimali tulizonazo. Maana Mungu ametupa rasilimali tulizonazo ili kwa njia ya kutumia hizo rasilimali tupate fedha ya kununulia teknolojia ya kubadilisha hali ya nchi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na pamoja na kwamba kuna reaction kwamba tutashtakiwa, sisi tutafanya nini, pamoja na kushtakiwa, hizo rasilimali ni za Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika jina la Yesu hata watushtaki hawawezi wakatushinda, hawawezi wakatuibia, hawawezi kutuingiza kwenye mikataba ya ajabu ajabu ili wachukue rasilimali zetu. Na lazima ainuke mtu ambaye atasimama kinyume nao, na mimi niko behind Magufuli kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naomba kwa ajili ya Magufuli katika hilo. Hawawezi wakatushinda mahakamani. Rasilimali zetu lazima zibadilishe hali ya watu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mikataba ndiyo sisi tuliingia mikataba ya hovyo huko nyuma, tunatubu kwa sababu ya hiyo, lakini haibadilishi kwamba hizo rasilimali ni za kwetu. Kwamba tumeingia mkataba haibadilishi kwamba wanatuibia. Wanatuibia. Wanatuibia kwa kalamu, wanatuibia kwa mikataba, wanatumia mikataba kutuibia. Bwana Yesu asifiwe sana. And someone had to stand against these superpowers. Now bless God kwamba Magufuli ameamua kusimama. Haijalishi nani anamuonaje, lakini mimi namuona kama hero wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, wajukuu wangu, vitukuu vyangu na vilembo vyangu watafaidi nchi hii, kwa sababu kuna mtu kama John Pombe Joseph Magufuli alithubutu kusimama kinyume na the powers that be. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkono wa Mungu uwe juu yake na afanikiwe katika maono yake, katika tenya alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaelewa kwamba kunapoinuka mtu ambaye anafanya vitu vya namna ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, atapata upinzani wa ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamjalie tu hekima ya jinsi ya kukabiliana na upinzani huo. Na Roho wa Mungu, sikia, nimekuja kugundua katika kusoma maandiko, Roho wa Mungu anakuja juu ya watawala ambao hata kama sisi tunaona hajaokoka, lakini Koreshi, Roho wa Mungu alikuwa juu yake, aliitwa mpako wa mafuta wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kanisa lazima tuone yani tusione anavyofanya, hebu tuangalie nia yake ni nini, alafu tuanze kuomba kwa ajili ya maono hayo alionayo ili afanikiwe katika kipindi hiki cha miezi 10 ya miaka 10 ambacho atakuwepo katika utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Swala ni kuomba ili kile ambacho anakiona kiweze kupakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja juu ya Samson, akaona taya ya punda, akatumia taya ya punda. Haijalishi kwamba hicho kitendea kazi ni dhaifu kiasi gani, haijalishi miundombinu ni dhaifu kiasi gani, with the anointing of the Holy Spirit kuna vitu vitafanyika ambavyo sisi tutashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nchi yetu chakula kinalimwa cha kutosha, cha kutosha sana. Amen. Tena tuna surplus, tuna produce surplus ya nafaka, matunda na vitu mbalimbali. Changamoto iliyoko kwenye nchi yetu ni miundombinu. Sasa badala kuendelea kulalamika kwa habari ya miundombinu ilivyo, lazima wainuke watu ambao wana innovative na creative thinking ili tuweze kuhakikisha kwamba chakula kinatoka huko kinapolimwa kinakuja kwenye masoko both local na international. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hali za watu wetu zibadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua kuna nafasi ya siasa safi, kuna nafasi ya uongozi bora katika kusababisha maendeleo katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nafasi ya elimu. Amen. Na kuna nafasi ya uwajibikaji, kuna nafasi ya utawala wa sheria, lakini tusisahau pia kuna nafasi ya upako wa Roho Mtakatifu ili kusababisha the general vision ya nchi yetu iweze kufikiwa mahali ambapo inatakiwa kufikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kati ya watu ambao natamani wawe wazalendo katika nchi hii ni watu waliookoka, kwa sababu tumeletwa katika nchi zetu kwa nyakati kama hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. We were born for such a time as this. Amen. Na tuje na solutions, innovative and creative solutions kwa ajili ya matatizo na changamoto nyingi zilizoko katika nchi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akatoa mfupa mwanapunda, taya, akapiga maaskari trained soldiers 1000 wa Wafilisti, wakakung'utwa na mtu mmoja ambaye ana very crude weapons, na wao wana the most advanced weapons of their time, lakini bado wakapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sina information nzuri za kutosha, lakini nina tetesi kwamba kuna kesi nyingi zinaendelea katika mahakama za arbitration za kimataifa dhidi ya taifa hili. Mungu akatuwekee mawakili. Kuna mchanganyiko katika mawakili wanaotetea nchi hii, mawakili waliookoka ambao wanajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao watamruhusu Roho Mtakatifu awasaidie kujua jinsi ya kuichomoa taifa kwenye kesi zote, na isiwepo kesi hata moja ambayo tutashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwepo kesi hata moja ambayo tutashindwa. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni wakili, Roho Mtakatifu ni mtetezi. Ayubu akasema mtetezi wangu yu hai. Kwenye masuala yanayohusu mahali tulipolaliwa na kuonewa nchi hii, nimekataa kwa jina la Yesu Kristo kushindwa kesi hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tupo. Mwambie jirani yako, ndio maana tupo. Not under our watch. Taifa letu litapoteza kesi nyingine yeyote. Haijalishi kama kuna makosa yalifanyika katika namna ya kuhandle. The bottom line, tumeibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeibiwa. And then is the bottom line. Bwana Yesu asifiwe sana. And for that reason and that reason alone, kila kesi lazima tushinde kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna masuala ya msingi katika nchi hii, kuna masuala ya msingi ambayo lazima sisi kama Watanzania kwa pamoja, irrespective of religion, irrespective of cultural, traditional or political background, tunasimama kama sauti nini moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipotaka kuwazuia watu wasijenge mnara wa Babeli, alichafua usemi wao. Lazima tuelewe katika nchi yetu, kama the powers that be watataka tusishinde na tusirudishe rasilimali mikononi mwetu na tusirekebishe mikataba mibovu, watatuvuruga usemi wetu. Lazima Watanzania tuwe wajanja. Huko nje tusomeke tunasimama kama wamoja. Alafu kama kuna mambo ya kurekebishana turekebishane kimya kimya humu ndani. Tufinyane kimya kimya bila wao watu wa nje kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tusiwape Tusiwaruhusu watu gani. Walifanya hivyo mwaka 1883, walidivide na kurule Africa. Hawa hawajabadilika katika mkakati wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatudivide tena ili watu rule, lakini tumekataa kuwa divided, tumekataa kuwa ruled. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni nchi huru na lazima wainuke kina Samson katikati yetu, watakao kuwa innovative, watakao kuwa creative, ili kuleta innovative na creative solutions katika changamoto nyingi tulizonazo katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mhubiri anazungumza hivi, wewe uliye mwalimu, wewe uliye mhandisi, wewe uliye mwanasiasa, wewe uliye mchumi, unatakiwa kuzungumza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hayo sio maeneo yangu. Maeneo yangu mimi ni kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba issue ya nchi zetu sio kwamba tuna vitendea kazi duni, ni kwamba kuna watu katika nchi zetu hawajaachilia potential ya upako wa Mungu ndani yao to the fullest. Wakiziachilia kama Samson, Wafilisti 1000 wataliwa vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana.